Who told you? Nani alikuambia kupitisha mtoto kwenye mateso ndio nidhamu? Sasa tukifika sehemu, nilitoa mfano hivi karibuni babu yangu alikuwa na ameiga kutoka kwa mama yake, akaa naye anaendeleza utaratibu akitaka kukaanga samaki anawakatakata, na akawa hajui kumbe bibi yake alikuwa anakatakata kwa sababu kikaangio kilikuwa kidogo, lakini yeye akawa na likaangio likubwa, lakini anaendelea kukatakata, hajui kwa nini alikuwa anakatakata. Sasa tukifika wakati tukawa maswali ya kimazingira kwamba mazingira yalikuwa yanatulazimisha sisi kutembea umbali mrefu kwa sababu shule zilikuwa si nyingi. Kwa sasa hali ikoje? Mazingira yanakulazimisha wewe kumpeleka mtoto kwenda kusoma mbali, yani kwa sababu unaamini huko atapata shule bora. Je, swali la msingi aliuliza rafiki yetu Alex, eh? Kwa nini uwazi eneo lako la kazi? Kwa nini unasema mimi kwa sababu nafanya kazi Mikocheni, at least nataka kukaa hapa Mbezi Beach, nataka kukaa Mwenge, nataka kwa sababu nataka kuwa karibu na ofisi. Lakini kwa nini hatujiulizi kuhusu mtoto ambaye anaamka saa 10? Na hicho ndio kinakupelekea, kwa sababu wewe unafanya kazi eneo rafiki, unamwamsha mtoto afu saa 11 akienda kupanda gari, then unarudi kulala. Kwa hiyo hujali nafsi yake na unafeel ni kawaida, kwa sababu hawezi kujitetea, akijitetea atapigwa. Yani haiko kwenye mazingira ya kutoa ushirikiano kwenye
Yes. Na tulitoa mfano pia, Alex alizungumzia ishu ya kwamba vituo vya polisi huwezi ukapeleka kesi, wewe unaishi nani Mikocheni, ukapeleka kesi Gongo la Mboto ukapokelewa.
Hiyo Sinza unatakiwa uende, kama ulikuwa Mabatini uende Mabatini. Ukifanyiwa eneo, yani hakuna utaratibu. Niliibiwa hapa karibu na Sinza Mori, alafu nikashtaki posta kwa sababu unaelewa eh? Sasa kama haya mambo yanawezekana, shule mtoto unaamua umpeleke Gongo la Mboto na ukiwa unakaa Goba kwa sababu umeamini kuna shule bora, lakini hujamfikiria huyu mtoto, basi hamia Gongo la Mboto, familia ihamie Gongo la Mboto.
Lakini shule Japani, by the way, sheria za Japani haziruhusu kumpeleka mtoto mbali na hatapokelewa.
Na nilikuwa pia na share kuhusu Korea Kusini na wenyewe namna ambavyo waliona umuhimu wa elimu, yaani waliona kwamba kizazi kinabadilishwa na elimu na sio ya kwenda shule tu, kuanzia namna ambavyo una treat familia, mtoto analelewa. Ndio maana wakaweka utaratibu, mkiwa mtu na mke wake, mtu na mpenzi wake, mmeamua kuzaa mtoto, lazima mfikirie, kwa sababu mmoja anatakiwa kuacha kazi ili kukaa kulea mtoto. Kwa nini walifika huko?
Wow.
Hapa katikati kuna watu kuacha mambo ya msingi ya kimalezi kwa kuwawekea watu majukumu ambayo sio ya kwao, kuamini kwamba dada ataweza kukufanyia kazi ya malezi, kuamini bibi anaweza kukufanyia kazi ya malezi, jambo ambalo malezi ni ya baba na ya mama. Hii ndio mmetafuta mtoto, isipokuwa zikitokea zile sababu nyingine ambazo tunazielewa, kufa, ugonjwa na zile zingine ambazo tunazielewa ambazo ni very special na sio kesi ambazo ni nyingi. Zikitokea hizo tunakubaliana kwa sababu ni hali, lakini unaweza, una nguvu. Ukizaa mtoto mlee mwenyewe, usikimbie majukumu ya kulea mtoto kwamba atakusaidia dada wa kazi. Na hiki sasa kinawakuta wazazi wengi. Wengine hawajali kwamba yeye anaenda kazini saa 2, kwa hiyo mtoto anaamka kuandaliwa na dada, na yule nilimkuta anasindikizwa, alikuwa anasindikizwa na wadada wawili. Kwa hiyo mtoto anasindikizwa na dada, wewe unaenda saa 2 kazini, sawa, mtoto anaondoka hujamuona, mtoto anarudi saa 11, saa 12, kazini unatoka saa 3, mtoto alikula maskini saa 2 kalala, hujaonana naye, hujui alifanyiwa ukatili, hujui nani alimkwaza, hujui anajisikiaje kuhusu baba, kwa sababu watoto tumewaweka ni kitu cha pili. Tunaamini kwamba hela na maisha ndiyo kipaumbele chetu. Alafu ukituuliza sasa tunatafuta hela ili watoto waishi, watoto gani tena?
Yeah.
Watoto ambao hujali kuhusu wao.
Hey. Man, Kissa nadhani wamekuelewa. Nadhani uzuri tulipata mzazi mmoja ambaye ni Alex akatuambia yeye ameamua kazi ya malezi ataibeba yeye, lakini dada wa kazi anakuja kusaidia kazi za nyumbani, sio malezi.
Kabisa. Sio malezi. Na watu watofautishe hii. Dada wa kazi ana umuhimu wake, ndio maana ni msaidizi wa kazi nyumbani, sio msaidizi wa malezi.
Yeah.
Malezi ni baba na mama. Mtoto analelewa,
Mwisho wa kunukuu.
mtoto halelewi na dada wa kazi. Dada wa kazi anafanya kazi, anaweza kumsaidia mtoto kufua, anaweza kusaidia kuosha vyombo, lakini malezi, namna mtoto, njoo mwanangu, kwa nini hauli?
Unajisikiaje? Tumbo linauma na hivi, mtoto kufili ile. Kuna kitu cha tofauti sana ukikutana na watoto ambao wamelelewa na wazazi kwa ukaribu na watoto ambao wazazi walikuwa mbali, namna ambavyo watu wanaweza kuexpress hisia zao. Huenda mi na wewe tuko hivi tulivyo kwa sababu pengine misingi wazazi walituweka karibu, wakatufundisha kisa, ukiwa na hiki na hiki unatakiwa ku speak out, usiogope, usitoa mtazamo wako, sema, kwa sababu wazazi waliniweka hivyo. Isingelikuwa hivyo, ningekuwa kila saa nahofia. Huwezi kujua dada wa kazi angekuwa kila ningemwambia dada, unadeka, mi sio mama yako, inawezea kuogopa. Huwezi kumkuta mtoto ambaye alilelewa kwenye mazingira hayo ana uwezo wa kusimama kubishana na mtu, kuzungumza, kutoa kile ambacho anakiamini yeye. Kwa hiyo kuna kitu tunakitengeneza na tunakichukulia kawaida, lakini nakuwa pia matokeo ya kila kitu ambacho kinapandwa kwenye akili huwa yanatokea, yatachelewa ila yatakuja. Sasa kuyaepuka haya ni vizuri, bado hatujachelewa tukaanza sasa.